Naitwa Dr. Jessica Mhoja Nkwabi na ni coordinator katika kundi la Young Women Entrepreneurs ambayo liko chini la TCCIA, na dhumuni la kuanzisha hichi kikundi ni kuleta wanawake wadogo wenye umri wa miaka 20 mpaka 35 kuengage na masuala mbalimbali ya biashara, lakini pia kushare ideas ya jinsi gani ya kuendeleza hizi biashara, lakini pia jinsi gani ya kutatua matatizo mbalimbali na changamoto ambazo wanawake hasa wajasiriamali wadogo wanazozipitia. Tunaamini kwa hii initiative itasaidia wanawake wengi especially kwenye hiyo age group ya 20 to 35 kujishughulisha kwa ajili ya kuongeza kipato, kwa ajili ya kuleta mabadiliko Tanzania, kwa ukilinganisha na nchi mbalimbali.
Tuna mikakati mikubwa ya kuanzisha kiwanda chetu wenyewe hapa. I think we'll be the first women industry in the country, and tuna mpango wa kutengeneza high quality extensions within the country. Pia kwa sasa tuna program yetu ambayo iko under the works and it's going to launch soon ya Club Wasusi, ambapo through which Wasusi wote Tanzania, itakuwa ni community kwa ajili ya Wasusi wote waliopo nchini kuweza ku network na ku benefit kwanza kimafunzo, ku sharpen skills zao na talent zao. Wataweza kufahamu mambo mengi kuhusu ujasiriamali, jinsi ya kuboresha bidhaa zao, saluni zao. Pia tutakuwa tunawafundisha vitu mbalimbali kupitia wataalamu ambao tutakuwa tunawakutanisha pamoja na wasusi hawa. Pia watakuwa na benefit moja kwa moja financially kwa kuenjoy wanaponunua bidhaa zetu, watakuwa wananunua bidhaa zetu kwa bei ya club membership price. Kwa hivyo nawasihi wasusi wote wajiunge na club yetu, Club Wasusi, muweze kuanza kunufaika.
Malengo yangu kama mjasiriamali ni kuona Afrika lakini pia Afrika Mashariki inakuwa kwa pamoja, hususan katika swala la elimu, kuboresha elimu yetu, maana elimu ndo uti mgongo wa maendeleo kwa ajili ya Afrika, na kuona kwa namna moja au nyingine tunaweza kuainisha elimu hii kupitia kidigitali zaidi kama soko la dunia inavyotaka kwa muda huu.
Kwanza kabisa mkutano kama huu umenipa moyo wa ku-export. Yaani nikisema moyo wa ku-export ni namaanisha nini? Ni kwamba nimeona kuna fursa ukiachana Tanzania tu, hata nchi zingine. Kwa hiyo nina imani kwa sababu kampuni yangu bado ni ndogo na inakuwa, kwa sababu mimi ni mjasiriamali mdogo, kwamba nitakuja kufikia kama walipofikia wenzangu kuweza kuexport zaidi ya sio tu Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, hata huko South Africa, West Africa, so sio East Africa Mashariki tu, kwa sababu walikuwa wanahamasisha Africa in general. Japokuwa hii ni mkutano wa East Africa Mashariki, lakini sana sana ni Africa in general, jinsi gani ya kuweza kunyanyua uchumi wetu.